Nipe. Haina shida.
Ni shilingi ya watoto. Shilingi.
Anaweza weka hata kwa mdomo.
Naweza kuweka hata kwa mdomo na ikamsagama kama akaitoa sadaka. Kama ni mtu amekufa ni
Ni hatari sana. Kwani mtoto shilingi na haifanyi kazi. Apeleke Mungu.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Ephesians chapter 6 verse 1 to 4. It says, "Children, obey your parents, for this is right. Honor your father and mother, so that you may live long on earth."
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Exodus chapter 20 verse 8. It says, "Observe the Sabbath and keep it holy." Thank you.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Philippians 4:10. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Basi tutaomba kwa ajili ya watoto wetu wa Sunday School. Baba yetu uketie mahali pako pasiri, ukiwa kitini chako cha enzi, tunakuenzi na tunakuabudu wakati kama huu. Nasema ni asante kwa ajili ya wakati mwingine huu. Nasema ni asante pia kwa zawadi ya wawai na zawadi ya watoto wetu wa Sunday School ambao wamekuja madhabahuni pako. Basi wakati kama huu tunawakabidhi mikononi mwako Baba yangu Jehova. Naomba ukaweze kuwabariki Baba yangu Jehova Mungu wa agano. Kila mafunzo wanayofunzwa na walimu wao wa Sunday School wakaweze kuwa wakipata Baba yangu Jehova. Na kila mwovu shetani ambaye kuja kuharibu hatima ya watoto wadogo Baba yangu Jehova, nasema kuanzia sasa ana uwezo katika jina la Yesu Kristo Jehova Father. We nullify every spirit of darkness in this which could be operating in the midst of these children of God. Father, I will pray that your Holy Spirit may rain down and be their guide in their lives in the mighty name of Jesus, O God. Father, I will pray that even you may bless their parents, your Father, exceedingly abundantly and above. Let your Father, your will be done in their life. And when we will see you doing this in their lives, glory and honor shall be back unto you. In Jesus' name we pray.
Amen.
Basi pia nanyi wanarika, ni wakati wenu wa kuleta presentation.
Baba, twende tumtukuze Mungu na wimbo.
Nimepoteza viatu.
Mpoteza
Viatu vingine zimeingia pale kwa kiona.
Enda nje.
Wewe nenda huko. Chukua viatu.
Enda nje. Enda nje.
Angalia viatu. Karibu viatu hapo. Ingine kwa hapa ndani ya kiona. Pale.
Ah.
Basi tunaalika praise and worship kuje tumsifu Mungu.
Wakina mama. Si mungesasimama.
Mwende.
Mwenda kuja saurika.
Haya, kina mama kujeni. Kujeni mwabudu basi.
Eh.
Msema muya
Eh.
Sema waende
Eh.
chukua
Kiti
jamaa na
Mm.
Mungenyimwa nafasi ya kuimba, tungekuwa tumekosea sana. Basi sasa nafasi
Kwaya. Ya kwaya.
praise and worship. Choir, after praise and worship, ndo kwaya watakuja. Praise and worship kujeni. Na msisahau leo ni the day of Pentecost. Kwa hivyo mtupee wimbo moto moto.
Amen.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, Kawaida, mambo yako si ya kawaida. Si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida. Si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana kwa kuabudu. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Nasema Roho wa Bwana na uwe
Mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Roho wa Bwana na uwe
Mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Roho wa Bwana na uwe
Mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Roho wa Bwana na uwe
Mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Roho wa Bwana na uwe
Mwalimu wangu milele.
Mwalimu wako milele.
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Imba tena, Roho wa Bwana na uwe
Mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Roho wa Bwana na uwe
Mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Hakika Mwenyezi Mungu, wewe ni mwalimu wetu. Achilia Bwana Roho wako Mtakatifu akae ndani yetu, aendelee Bwana kutufundisha, aendelee Bwana kutuonyesha mapenzi yako. Wacha Bwana Roho wako Mtakatifu atuhudumie kwa namna ya kipekee, kwamba akapate nafasi katika maisha yetu. Ikiwa siku ya leo Bwana ni siku ya Roho Mtakatifu, tunaitisha Bwana uwepo wako uwe pamoja nasi katikati ya ibada hii. Mungu, tunakusihi usituache, bali ushuke mwenyewe ukiyatenda mapenzi yako katikati yetu, kwamba katika Roho wako Bwana ndani yetu Bwana akaendelee kutufunga katika vifungo mbalimbali Bwana ukapate kutuhudumia, atuponye manyonge yetu, atuondolee mahangaiko, atuondolee nira zote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia nguvu zako ndani ya ibada hii, achilia Bwana neema na kibali, kwamba vyote vilivyo mahali hapa Bwana vikatawale na kutakaswa na wewe. Kila mmoja Bwana akahisi uwepo wako na nguvu zako zikitembea, watu wako wakafunguliwe na wakawekwe huru Baba wa mbinguni. Ni kwa sababu neema yako Mungu inatosha katika maisha yetu. Basi tawala hadi tamati ya ibada hii Mwenyezi Mungu, kwamba tukauone mkono wako Bwana hadi tamati, na mwisho wa ibada hii Mungu, sifa na shukrani Bwana zitakurudia wewe, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini,